Okay, siku ya leo ningependa kuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukaweka sahihi kwa njia ya kielektroniki kwenye kazi yako au kwenye barua yako au kwenye kitu chochote ambacho ungependa kuweka sahihi kwa njia ya kielektroniki. Na hapa ni kwenye simu yangu, nitaenda kwenye eneo la apps, nitafungua apps. Hapa chini utaona hii apps inaitwa WPS. Kwa chini kabisa kwenye W nitafungua hiyo app. Baada ya kuwa nimeifungua, zamu hii nitachukulia kwamba tayari utakuwa una kazi ambayo umeiweka humo. Kwa hiyo nitafungua hii kazi ambayo ninayo, au la, kama hauna kazi ambayo tayari umeweka, unaweza ukatengeneza kazi mojawapo, au unaweza ukatoa kazi kwenye kompyuta yako au kwenye kifaa kingine na kuiweka kwenye simu yako. Kisha baada ya hapo nitafanya kama na edit hiyo kazi na itakuja hivi hapa. Sasa hapa juu mkono wa kulia utaona kuna alama ya kujumlisha hapa kwa juu. Baada ya hizi herufi nitaibonyeza hiyo alama ya kujumlisha na itaniletea tena kitu kingine hapo. Utaona kuna table, kuna comment, alafu kuna ako ka mstari kalikozunguka kameandikwa custom drawing. Nitabonyeza hiyo custom drawing, na baada ya kuwa nimeibonyeza hiyo, hapo sasa naweza nikaweka sahihi yangu kwenye hii kazi. Kwa hiyo nitachora sahihi yangu kwa kutumia kidole changu, alafu sahihi yangu nitaiweka kwenye hii kazi. Kama utaona kwamba hii sahihi ambayo wewe mwenyewe umeiweka sio nzuri, unaweza uka-undo hapa juu. Unakuja kwenye eneo la ku-undo, una undo, alafu unarudia tena kuchora vizuri kulingana na wewe ambavyo sahihi yako unaijua ilivyo. Ukiona bado haijakaa vizuri, utaundo tena mpaka pale utakapokuwa umeipatia. Na utakapokuwa umeipatia, basi hiyo ndio sahihi yako na tayari utakuwa umeweka kivyo. Kama itatokea kwamba labda ume save alafu ukaondoka kwenye kazi yako, lakini baadaye labda ukarudi kwa mbona hii sahihi niliyokuwa nimeweka muda ule sio nzuri, utabonyeza pale pale kwenye hiyo sahihi. Zamu hii uta delete. Ukiangalia hapa chini mkono wa kulia kuna neno delete, unaweza ukadelete hiyo sahihi uliokuwa umeweka mwanzoni. Alafu baada ya kuwa umedelete, utabonyeza tena hii alama ya kujumlisha, utarudi tena kwenye custom drawing, alafu utachora sahihi yako kulingana na vile ambavyo wewe sahihi yako ilivyo. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia rahisi ya kuweka sahihi kwenye barua yako, kwenye dokumenti yako, au kwenye kazi yoyote ambayo ungependa kazi yako iweze kuonekana kwa njia ya kielektroniki. Naitwa Godfrey Rweyongeza kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa ajili ya mafunzo mengine zaidi yatakayokuwa yanazidi kuja katika chaneli hii hapa. Kila la heri.